Mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika sehemu yetu ya sita au siku ya sita katika maombi haya ya siku 22 tukiatamia ndoto zetu. Popote ulipo, ninakukaribisha nikiamini ya kwamba Mungu aliyetupa mwezi huu mzuri ambao tunakwenda kuatamia ndoto zetu, Mungu atakwenda kutenda kitu kwa ajili ya maisha yako. Kabla tujaendelea, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye saa hii anapokea neno lako la uzima, neno lako la ushindi. Ninakusii neno hili likamfungue, likamtoe kwenye kila mitego ya adui, na kila ndoto aliyoibeba kwenye maisha yake ipate kutimia katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Mtumishi wa Mungu, siku ya leo nataka nianze kwa kusema hivi. Unapogundua ya kwamba ndani yako unazo ndoto, maana unaweza ukawa na ndoto zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza ukawa na ndoto tatu, unaweza ukawa na ndoto nne, unaweza ukawa na ndoto tano. Mungu akiachilia ndoto nyingi kwako, anza kuzichambua moja baada nyingine. Kwa maana yake usibebe kila jambo kwa wakati mmoja. Na ndio maana katika maombi haya ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe kuichambua ndoto moja baada nyingine na kwenda kuiombea, na utakapoenda kuiombea itatokea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo elewa kabisa ya kwamba ndoto zako lazima uzichambue, na nitakupa mfano hapa. Kwa mfano, una ndoto ya kuanzisha shule. Ninatoa mfano kwa yule ambaye ananisikia saa hii, ni ndoto ya kuanzisha shule. Jambo la kwanza ambalo utaanza kupambana nalo au kitu cha kwanza kukichambua ni kutafuta eneo. Ndoto ulio nayo ni ya shule, lakini hiyo shule haiwezi ikakaa angani, lazima ikae ardhini. Kwa hiyo cha kwanza ni kutafuta eneo lenye uwezo wa kuchukua aina ya shule unayotaka ambayo ni ndoto yako. Jambo la pili ni lazima utafute mtaji. Mtaji kwa ajili gani? Kwa ajili ya ujenzi wa jengo ambalo unakwenda kulijenga au majengo ambayo unakwenda kuyajenga. Kwa hiyo umeshaona ya kwamba lazima upate eneo, lakini lazima upate fedha kwa ajili pia ya kwenda kufanya ujenzi. Lakini jambo lingine ndio sasa shule yenyewe unakwenda kuiweka pale. Kwa hiyo kumbuka, katika kuziombea ndoto zako kuna ndoto za muda mfupi na kuna ndoto za muda mrefu. Tunachotamani hapa ni uanze na zile za muda mfupi. Kuna mambo ukiangalia kwenye maisha yako ulitamani yafanyike kwa mapema, ulitamani. Kwa mfano, kuna kipindi watoto wako wanakwenda shule na kila wanapokwenda shule wanakuwa hawana ada. Kwa hiyo swala la watoto kurudishwa nyumbani kila wanapofungua shule, hii imekuwa ni kongwa kwenye maisha yako, na jambo hili linakuumiza, linaumiza na watoto wenyewe. Lakini kitu ambacho ni cha kufanya ni kwamba Mungu, katika hatua ninayoiendea, natamani watoto wangu wakienda darasani waweze kukaa. Kwa hiyo Mungu, naomba fanya muujiza wa jambo la kiuchumi, au fanya njia pasipo na njia, ili niweze kupata fedha kwa maana ya ada. Natamani mwanangu akiingia, lango la kuingia isiwe limevurugwa, na Mungu anaenda kukusaidia. Hilo tunaweza ukasema ni kitu cha muda mfupi kabla ya kile cha muda mrefu, kama vile unakwenda kujenga. Na nakuombea Mungu akusaidie na kukuwezesha katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo naweza nikakupa mfano mwingine hapa. Kwa mfano, unatamani kuwa dereva wa masafa marefu, pengine ni nje ya nchi, unataka kwenda usafiri upeleke magari makubwa nje ya nchi. Jambo la kwanza lazima ukajifunze udereva, lakini jambo la pili ni lazima uzijue njia za nchi yako kwanza, maana kuna wepesi, ndio lango la kwenda nje ya mipaka ya nchi. Huwezi ukaenda tu ukafika leo ukasema nimetoka shule nimejifunza kule nchini Tanzania Natamani kuja kuendesha gari hapa United States. So hautaweza kabisa, ni lazima ifike mahali uende hatua kwa hatua. Kwa natamani mpendwa, mahali ulipo uweze kujua ya kwamba mimi nachambua ndoto, na nikichambua ndoto lazima nianze na mambo ya muda mfupi na muda mrefu, na Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Sasa nitajuaje kuwa ndani yangu ninayo ndoto? Lazima ujiulize, ninajuaje ndani yangu ninayo ndoto? Ninachotaka kukwambia, jibu langu tu ni fupi, ni kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi utajua ya kwamba ndani yako unayo ndoto. Nitakwenda kusoma kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 33 na ule mstari wa 15 mpaka wa 18, na nitasoma ule wa 23. Maandiko yanasema hivi: katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Mstari wa 16, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa Mungu anaweza akakufundisha katika usingizi, na ndio maana unatakiwa ulale usingizi wa kiroho, usije ukalala usingizi wa kipepo. Na kama kuna usingizi wote wa kipepo unakutesa, na kutangazia katika haya maombi ya kuatamia, huo usingizi wa mauti, huo usingizi wa kipepo ukuachie katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amen. Mungu anatuhakikishia ya kwamba Mungu anafunua mafunuo katika usingizi. Mpendwa, kuna watu wakilala wanaota vitu vya ajabu, wanaota vitisho, wengine wanakimbizwa, wengine wanalishwa vitu vya ajabu, vinyesi, wengine wanadondoka kwenye mashimo, wengine wanajikuta wanaumwa na nyoka, wengine wanakimbizwa. Yani kuna watu wakilala usingizi wao unakuwa ni wa vita. Sasa mpendwa, tunapokwenda kuomba maombi ya kuatamia ndoto yako, tunatamani katika hayo maombi Mungu ajifunue. Kwa hiyo uombee usiku wako kwa jina la Yesu Kristo. Umebeba mafunuo makubwa juu ya ndoto iliyoko ndani yako. Naomba nikusaidie. Unaweza ukawa una watoto na kila mtoto ana ndoto yake, na Mungu kwa njia ya maombi akakufunulia kila mtoto atakuwaje na anataka kufika wapi katika maono. Unapokuwa kitandani, anasema Mungu huyafunua masikio ya watu, manake kuna sauti katika ndoto. Kuna sauti unapolala, na hii ni sauti kutoka Mungu. Ziko sauti nyingi duniani mpendwa, na mimi naweza nikakupa sauti tatu. Sauti ya kwanza ni sauti ya Mungu, sauti ya pili ni sauti ya mwanadamu, lakini sauti ya tatu ni sauti ya adui. Ni lazima ujue kuzipambanua. Kwa hiyo kama adui amevamia usiku wako, huwezi ukaona kitu cha neema na kuombea hata saa hii unapolala, ikiwa unateseka na ndoto za adui, kwa jina la Yesu Kristo, hizo ndoto zikuachie, hiyo mamlaka ya giza ikuachie. Na nauombea usiku wako uwe usiku wa mafunuo kwa ajili ya kuzifunua kila ndoto zilizo ndani yako, na hizo ndoto ziwe halisi na zitimie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mstari ule wa 17 anasema ili amuondoe mtu katika makusudio yake, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi kabisa. Kuna mali Mungu anataka akutoe. Umekuwa ni mtu ambaye una ndoto zisizotimia, una ndoto ambazo hazitokei, na kila mwaka una mawazo makubwa, lakini haya mawazo hayawi halisi. Tunakwenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kila ndoto iliyoko ndani yako, kila maono ulio nayo, kila malengo ulioko nayo, kila mipango ambayo Mungu ameiweka mbele yako ikapate kutimia katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipo kwenye hiyo nchi na hilo bara, ninapoomba saa hii, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ajithibitishe kwako, ajifunue kwako, ili upate kujua na namna ya kile ulichokibeba na ndoto zilizoko ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Anasema mstari wa 18, yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Mpendwa, nilikwambia ya kwamba kuishi bila ndoto ni kujitafutia umauti, ni kuangamia. Nikakwambia unaweza ukawa ni mtu wa kushika vitu lakini havikai. Unashika hiki, unashika kile, unashika hiki, unashika kile, hakuna kinachokaa. Na kuombea kila utakachokifanya, kiwe ni kidogo ama ni kikubwa, kikatokee, kiwe halisi kwa jina la Yesu Kristo. Kiwe halisi katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea huo upako. Miaka yote umekuwa ni mtu wa kilio, miaka yote umekuwa ni mtu wa mateso, miaka yote umekuwa ni mtu wa machozi, miaka yote umekuwa ni mtu wa kuhangaika. Ni kwa nini vitu havitokei? Ninakuombea neema ya Mungu ishuke, neema ya Yawe ishuke kwenye maisha yako, na kama maandiko yanavyosema, anamuondoa mtu katika maangamizo, na hiyo nguvu ikakutoe kwenye maangamizo. Nguvu ya jina la Yesu Kristo, nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye Bwana, mkombozi, mtetezi, kiongozi na mtawala wa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Sasa anasema yeye kuzuia nafsi ya mtu isiende shimoni. Kwa hiyo mtu ambaye ana maono na maono yale yanalindwa na maombi, nafsi yake haiwezi kaenda shimoni. Kuna watu wanaweza wakasema hapa sahihi, nimekuwa ni mtu wa maono lakini maono yangu hayatimii. Kwa hiyo mtu amekata tamaa, mtu anatamani kufa, lakini nataka nikuhakikishie katika jina la Yesu Kristo, natamani kwamba kile ambacho umekibeba kiwe kwa damu ya Yesu Kristo, na kitakwenda kuwa kwamba miaka yote haviwi, mwaka huu kinaenda kuwa, mwezi huu kinaenda kuwa, katika jina la Yesu Kristo. Anasema na uhai wake usiangamie kwa upanga, manake hakuna adui atakuondoa, kwa maana ya kwamba maono yako ni lazima yatimie katika jina la Yesu Kristo. Mstari ule wa 23 anasema kwamba akiwapo malaika pamoja na mkalimani mmoja katika elfu, ili amuonyeshe binadamu hayo yampasayo. Atamani nikwambia kwamba mbingu ina msaada kwako katika kuziatamia hizo ndoto zako mpendwa. Mbingu ina neema kwa ajili yako, mbingu ina msaada kwa ajili yako. Na mimi ninaomba katika kila hatua ya maisha yako mbingu ihusike katika jina la Yesu Kristo. Na sasa leo hii nataka nikaombe, leo hii nataka nikaombe, nataka tukaombe. Tunakwenda kuomba na kuombea kila ndoto ulio nayo, iwe ya muda mfupi ama ya muda mrefu. Nataka nikaombe juu ya hiyo ndoto, na mimi naomba Mungu akufunulie. Leo tunaomba juu ya mafunuo, mafunuo ya ndoto iliyoko ndani yako. Kuna vitu ambavyo viko ndani yako pengine vimefichika, havitokei. Kuna mtu ukikutana naye anakuambia we ni daktari, manake kwenye ulimwengu wa roho anakuona kama daktari, lakini unajikuta kwamba wewe sio. Anakuambia wewe ni kiongozi wa kisiasa, unasema hata hiyo siasa sijui, lakini wewe unaonekana kabisa. Anakuambia wewe ni kiongozi wa ofisi fulani, wewe ni msomi, ni mtu ambaye labda ni mwana mahesabu, unasema hapana, hata sijawahi kusomea. Lakini unajiuliza ni kwa nini ananiambia kitu cha namna hii? Kwenye ulimwengu wa roho unaonekana uko kwenye maeneo fulani ya ndoto kubwa, lakini adui amesababisha hicho kilichoko ndani kisitokee. Na kwenda kukuombea kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kila ndoto iliyoko ndani yako ikatokee na kutimia, iwe ni kubwa ama iwe ni ndogo. Na ninaomba tuombe kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya watu wako wanaopokea ujumbe huu. E Bwana, watu hawa wanakutamani, watu hawa umewekeza ndani yao ndoto kubwa, maono makubwa, mipango na malengo. Na Mungu asante uliyetupa awamu ya kwanza ya huu mwaka, na hii ni awamu ya pili. Tunatamani kuona tena hatua nyingine za mabadiliko, tunatamani kuona majira mapya, tunatamani kuona vipindi vipya. Mungu uishie na kumiliki. Ninakusihi ya kwamba kila ndoto aliyobeba huyu mtu, iwe ni kubwa au Ama iwe ndogo, Mungu uliye hai, hiyo ndoto ikatimie, hiyo ndoto ikawe halisi. Tunaita kwenye ulimwengu wa roho ije na iwe halisi. Mungu, simama na watu wako. Yamkini kuna vita kwenye usingizi, yamkini kuna vita anapolala. Kwa jina la Yesu Kristo tunakwenda kinyume na kila upinzani ulioko wakati wa usiku, wakati wa njozi njema. Kwa jina la Yesu Kristo, huo upinzani tunaubatilisha kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, dhihirika kwa watu wako, dhihirika kwa utukufu wa jina lako, dhihirika juu ya huyu mtu, aone uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, aone kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, akapokee kwa damu ya Yesu Kristo, ya kwamba kila maono aliyo nayo ya muda mfupi na muda mrefu yote yakatimie katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, usikie maombi unayejibu kwa moto, na tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, ulikuwa pamoja nami Jacob Emmanuel Mlawi. Nikusii tena tuungane katika siku yetu ya 7 ili tuweze kuona mkono wa Bwana ukitutetea, na Mungu alibariki neno lake. Shiriki na watu wengine, like, comment, subscribe hapo, na zaidi ya yote gonga hiyo kengele ili iwe ni rahisi kabisa mafundisho yanapokuja uwe wa kwanza kuyapokea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen.